Kwa majina naitwa Amina Dastani, ni mwanachuo wa chuo cha Sauti, nachukua degree ya sheria, niko mwaka wa pili. Katika maadhimisho haya ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, hasa zaidi tulizungumzia katika upande wa rushwa ya ngono makazini. Nimejifunza vitu vingi katika semina hii ambayo nimeihudhuria. Kubwa kabisa nimeona kwa uhalisia zaidi, kwa sababu ni vitu ambavyo tulikuwa tu tunavifikiria kwamba vipo, lakini tumepata kusikia story mbalimbali, watu wametoa mikasa ambayo wamekutana nayo makazini, vyuoni, sehemu mbalimbali kuhusiana na hili swala la rushwa ya ngono. Kwa hiyo imenitengenezea picha halisi kwamba hivi vitu vipo, lakini watu wanakuwa wanakosa sehemu ya kwenda kuviongelea ama kuvizungumza. Lakini pia kitu kingine ambacho pia nimejifunza mbinu za kutunza ushahidi pale ambapo nakuwa nakutana na mtu ambaye anataka sasa nishiriki katika lile swala. Ni kwamba kuna mbinu mbalimbali, kwa sababu inaonyesha kwamba watu wengi wanakutana na hivyo vitendo, lakini ushahidi unakuwa haupo wa kutosha kutokana na kwamba hawana ile elimu kwamba namna gani wanaweza wakatengeneza ushahidi ili mwisho wa siku wale watu ambao wanakuwa wameshiriki waweze kufikishwa mbele ya sheria.
Naitwa Cecilia Malamsha, ni mwanaharakati. Kuhusu rushwa ya ngono, tunaishauri serikali kwa kuwa sheria zipo na zinasimamiwa vizuri, basi ile nguvu ya usimamizi iongezwe. Nguvu ya usimamizi iongezwe ili watu waone kwamba hiki kitu ni kitu hatari kama ilivyo rushwa, yani kama zilivyo rushwa za pesa. Rushwa ya ngono inaathiri watu wengi na kwa kiwango kikubwa sana. Kwa tunaomba serikali iongeze nguvu katika kupambana na hili swala. Tumeomba watu wasiwe waoga. Kwa ni mwanamke au mwanaume yeyote unayeonekana au unayekumbwa na hili janga au hili tatizo la kuomba rushwa ya ngono, tupunguze uoga, tusiogope watu watatusema nini, kwa sababu kwa watu tunaogopa kuripoti kwa sababu tunaona aibu kwamba tutadhalilika, kwamba nimeomba rushwa ya ngono, labda mimi kwa sababu sijiheshimu ndio maana nimeomba rushwa ya ngono. Kwa hiyo ni watu tupunguze uoga, tuvunje ukimya, tuweze kujitetea, kwa sababu rushwa za ngono zinatuingiza kwenye maambukizi ya magonjwa, mimba zisizotarajiwa, kujidhalilisha, utu wako unaondoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tafadhali watu waache kuwavunje ukimya.
Kwa jina naitwa Clemence Mombeki, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Door of Hope Tanzania, shirika linalofanya kazi ya utetezi, ulinzi na uwezeshaji wa wanawake hapa nchini, lakini pamoja na mambo mengine tunafanya masuala ya utetezi wa haki za binadamu. Taasisi yetu tumeanza kampeni kubwa ya mwaka 2017 inayosema mwanamke simama, paza sauti na chukua hatua kutokomeza ukatili wa kijinsia na rushwa ya ngono maeneo ya kazi. Tulielekeza nguvu zetu zaidi kwenye eneo la rushwa ya ngono baada ya mashirikiano sana ya muda mrefu na wadau pamoja na wanawake kwenye maeneo tofauti tofauti, hasa wanawake ambao wameajiliwa kwenye taasisi private na government, lakini zaidi wanafunzi kutoka kwenye vyuo mbalimbali hapa nchini. Tulibaini tatizo kubwa sana la unyanyasaji wa kijinsia hasa rushwa ya ngono linawanyima fursa kubwa zaidi wanawake kwenye maeneo tofauti, na hasa pale wanapotaka kupanda vyeo, wanapotaka kuomba kazi, wanavyoomba uhamisho na fursa nyingi nyingi ndogo ndogo kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la siasa, kwenye eneo la maeneo ya habari, kwenye maeneo ya jamii na kwa ujumla. Kwa tukaona ni tatizo ambalo lipo la muda mrefu na lizungumzwi kabisa. Kwa hiyo kama taasisi tumeelekeza nguvu kule. Leo pamoja na kushirikisha wadau tofauti tofauti kama mahakama, TAKUKURU ambao ni wasimamizi wa sheria, pamoja na polisi, dawati la jinsia, ustawi wa jamii na wadau wengine wote, bado tumeona kuna haja ya kujengeana uwezo zaidi, kuelewa kiini cha tatizo hili ni nini, athari zake ni zipi, na njia ambazo tunaweza kuzitumia kujinasua kwenye janga hili kubwa ambalo linawanyonya sana wanawake. Kikubwa zaidi ni kwamba tunaelekeza nguvu kuiomba serikali zaidi kuhakikisha kwamba tatizo hili linazungumzwa bayana, lakini serikali inalipa nguvu zaidi kuhakikisha masuala matendo ya namna yakijitokeza basi wahusika wachukuliwe hatua kali. Kwa sababu gani? Moja ni kwamba wanawake wengi sana kupitia rushwa ya ngono wanadhalilika na utu wao unapotea. Lakini jambo jingine, rushwa ya ngono inaua. Jambo jingine tumebaini kwamba tatizo la rushwa ya ngono linapelekea kwa kiwango kikubwa zaidi kupata rasilimali watu wasiokuwa na ufanisi kwenye taasisi na hivyo kurudisha nyuma taifa. Kwa hiyo kwa sababu hizi zote tukiziweka pamoja, tunaona kuna haja kubwa zaidi kuanzia hata kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais ambaye tayari ni sasa hivi tunaona ni mwanamke, na wanawake wengine ambao kwenye nafasi za maamuzi na wenye nafasi za mipango na kadhalika, wachukue hatua madhubuti kuhakikisha kwamba jambo hili linatatuliwa. Sio tu kutatuliwa kupitia maeneo tofauti, na zaidi ni kujengea uwezo wananchi na hasa wanawake kwenye maeneo tofauti tofauti, washirikiane na sisi. Leo session yetu ya leo iliwaleta pamoja TAKUKURU, iliwaleta pamoja maafisa polisi, iliwaleta pamoja maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii, wanafunzi kutoka kwenye vyuo, walimu kutoka kwenye vyuo mbalimbali na waandishi wa habari.
Nia ni kuwajengea uwezo zaidi, kuona tatizo hili linapaswa lizungumzwe bayana, na mwisho wa siku na wenyewe waende kutoa elimu kule kwenye maeneo mengine. Sisi hatutaweza peke yetu, tunahitaji kampeni hii iwe kubwa na iwe ya kitaifa, lakini zaidi wetu wenye mamlaka na hasa Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais waone jambo hili linapaswa litatuliwe. Tumeona kwenye vyuo wanafunzi wanapiga kelele na walimu. Tumeona sehemu za biashara watu wanapata tatizo, wanawake wanapopata kuomba tenda wanapata tatizo. Sehemu za kazi tu, shughuli ndogo ndogo, mwanamke anataka kubadilisha, wanambadilishia haki yake kuwa fadhila, jambo ambalo tu kwa kweli tusingelipenda. Haki ya mwanamke ilindwe, na haki ya mwanamke ni haki ya